Tano za East Africa unakuwa ni ile inakuwa ni mpango sana kwa upande wako, ikiwemo na Tanzania, si ndio?
Ikiwemo na Tanzania, sio?
E bana, karibu sana Uganda, Kenya, Burundi pamoja na Rwanda, bila kusahau pale Tanzania. Karibu sana katika show ambayo inakupa nafasi kubwa sana kuchagua maburudani au mikito ya maana sana katika hii surface tuliopo. Si unajua bana, cha msingi ni kwamba show hii hapa ni high request ambayo inakupa nafasi ya kuchagua ngoma tofauti tofauti hapa TZ au Afrika Mashariki kwa ujumla bana. Unajua eh? Aha. Leo niko pande fulani hivi za kujidaidai sana, kwa maana hapa kama nilivyo hapa nipo kwenye mgari wa mzazi mmoja ambaye anakuwa anasababisha mpango mzima mimi kuweza kufanya ambavyo natakuwa nifanye hapa kabisa katika Afrika Mashariki. E bana, jina langu ni Mandidi Hizo Mandidi Hizo Mandilunga katika high request. E bana, kuna cha msingi nashukuru sana ambao mnanipa mashavu sana ya kutosha wana, nikiwa na maisha pande za Kenya, Uganda, Burundi, Tanzania vile vile pamoja na Rwanda. Mnakuwa mnanipa support ya kutosha sana, mkinipa tofauti tofauti ya kipindi tuweze kufanya vipi, kwa sababu nyinyi ni kipindi kinakuwa kinahusu kinoma noma, si unajua bana. Aha. Bana, show ndo kama imeanza hii hapa. Fanya kama unasogea katika kideo chako ili tu uweze kunisikiliza au tuweze kupeana mashavu. Kuna namba ziko hapo chini, fanya kama unanijulia chochote ambacho unahisi kwamba mimi nahitaji ukifahamu, kwa maana wewe bila mimi si show, wala wewe bila yeye si show. Mkaribishe popote alipo mwenzako ili tuweze kufanya vile ambavyo tunataka tuvifanye. Niko kitaani takriban lisali moja. Nitakusomea message hapa hapa ambazo umenitumia vile vile pamoja na wewe. Alafu design kama utaona ya kupigia ngoma usisite, kwa sababu unajua message ni nyingi sana na nikisema nimpigie kila mmoja kidogo kama nahisi kama sitaweza, lakini cha msingi fanya kama usichoke. Usipoiona leo ngoma leo, kesho unaiona, ili tu tuweze kufanya kitu ambacho kinakubalika katika Afrika Mashariki. Show ina make headline sana hapa TZ, Afrika Mashariki kwa ujumla inakuwa ni mia. Ukisikiliza katika hizi nchi tano za East Africa unakuwa ni ile inakuwa ni mpango sana kwa upande wako, ikiwemo na Tanzania, si ndio?
Ikiwemo na Tanzania, sio?
Niko na Tanzania hapa bwana, inakuaje?
Shwari vipi?
Fresh sana.
Kama kawaida.
Hapo unazungumza na Man D, sijui unazungumza na nani?
Yeah. Nazungumza na Junior Cotiz.
Sasa Junior Potizi hapa hivi ni wana Afrika Mashariki wanakutazama.
Yeah.
Kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Burundi na Rwanda pamoja na Tanzania.
Yes.
Unachagua ngoma yote ambayo unataka kuisikiliza au kuitazama kupitia kideo chako.
Za hapa hapa Afrika. Ina East Africa, East Africa.
Afrika Mashariki ya.
Unaweza kunipigia hata ya pilipili tupendane.
Tupendane.
Tupendane. Yeah, yes.
Inakuwa ni poa sana kwako.
Yes.
Hamna noma. Fresh sana.
Poa, ina noma. Poa poa.
Poa. Hao ni wana Afrika Mashariki wanakuwa wanafanya ambao wanatakiwa wafanye. Hata wewe mwenyewe ni time zako za kufanya hivi, kwa sababu niko na wana Afrika Mashariki ambao wanachagua ngoma ambazo ni za kijanja sana, ambazo zina make headline sana hapa. Inakuwaje mzazi?
Fresh.
Ni poa sana.
Ni poa sana.
Ni sehemu yako kujiachia au umekuja kwa sababu kuna bimdashi hapa hivi?
Nimeshuka tu hapo ndio maana nimeamua kupumzika kwanza hapa kidogo. Nimeshuka stand hapo.
Sio kwa sababu umeona wanja huu.
Hamna wala mimi sipagawi na vitu hivyo wala nini.
Wanja kupagawishwe.
Au nipagawishi kabisa yani.
Kabisa. Hebu hakikishie wale kama ukupagawishi.
Kabisa yani. Au nipagawishi kweli wewe shemeji yangu.
Wanaume ndio tunapokimbiliaga huko. Eh bana, za fresh kuna hizi nchi tano hizi hapa hivi.
Hamna. Au si.
Kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Burundi na Rwanda na Tanzania. Unachagua ni nyimbo, ni msanii gani ambao unampenda na nyimbo yake ambayo unaipenda vile vile hapo tunakupigia.
Da, mimi stamina mwanangu.
Stamina.
Yeah.
Kitu gani hicho?
Yani nyimbo yote ile pale ya kwake mimi saluti yani.
Yes, stamina. Unafeel sana sana.
Yani respect sana mshikaji.
Sikukuu hapa inakuja. Umejipanga vipi?
Da, hivyo hivyo tu tumejipanga tu, ikija kama siku tutasherehekea, tukiwa vizuri tutasherehekea, tukiwa vibaya tutasherehekea, lazima uisherehekee kwa sababu ni sikukuu ya.
Lazima usherekee. Aha. Umelala kitandani, unatembea, unakesha, umefanyaje? Inapokuja swala la sikukuu lazima ufanye inavyotakiwa ufanye kwa sababu ni sikukuu. Umeona eh? Ndio anavyosema mzazi hapo. Ulisema jina nani?
Eriki.
Eriki. Poa poa. Bana poa, hii ni ngoma yote unaiomba inakuwa ni fresh sana. Bado naendelea na Tanzania ambao wanakuwa wanafanya hivi. Niko pande za Tanzania. Ikumbukwe tu zimebaki takriban siku chache tu uweze kufika katika zile sikukuu zetu mbili ambazo ni kubwa sana. Unajua bana, kuna Christmas na mwaka mpya. Kama hujajipanga, fanya kama kumalizia malizia ili uweze kujipanga na mwisho wa siku ukaweza kutimiliza yale mahitaji ambayo ulikuwa unahitaji kuyatimiliza. So unajua, niko sehemu ambapo raia wanakuwa wanasubiria kupanda daladala katika kuelekea katika sehemu zao ambazo zinakuwa zinafanya vilivyo kwa upande wao. Habari za saizi jamani?
Salama bei.
Kwema.
Kwema.
Nazungumza na nani?
Nazungumza na Hamida.
Hamida. Hamida, ni muda wa kuweza kuchagua nyimbo yoyote ambayo ungependa kuitazama tu kupitia TV Sibuka.
Nyimbo ya nini?
Yaani nyimbo tu ya mziki.
Kwenye hizi nchi tano kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Burundi, kuna Rwanda na Tanzania.
Okay.
Kwenye hizo nchi hizo tano hizo unaweza kuchagua ngoma yote tu unaisikiliza.
Okay, napenda kuchagua wimbo wa Lady Jaydee wa Mtoto ni Malaika.
Ni Malaika. Imfikie nani labda?
Imfikie mtoto wangu mpendwa Hairia.
Unampenda sana.
Nampenda sana.
Okay. Basi kama hujapata nafasi au sijaweza kufika sehemu ambayo natakiwa nikufikie wewe, fanya kama kuna namba ziko hapo chini, nigusie tu niambie bana Dizzo, nataka unifanyie hivi na hivi na hivi, nitafanya hivyo. Na nyinyi ambao mmetuma message zenu nazipokea kwa amani kwa sababu bila nyinyi hamna chochote. Bana, inakuwaje mzazi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Ah.
Eh.
Naona kitu cha mkutano mkubwa nini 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 umetisha. Eh?
Sajua mambo ya injili ya.
Baba Injili, wewe ni kiroho safi sana eh?
Eh, sana kabisa.
Kinoma noma. Ah. Bana hata kwetu hapo bana, nini kinoma noma nini mkutano mkubwa tunafanya hivyo. Si unajua? Sasa kama kidogo ni nafasi ya kuweza kukupa nafasi ya kuweza kuchagua nyimbo ambayo unaipenda wewe, mimi nikupigie tu yani, inakuwaje?
Bwana, kuna jamaa moja hivi ameimba anaitwa Jeremia, ameimba wimbo fulani hivi, ila siukumbuki vizuri.
Kicha Dear God ni?
Ngoma yake mpya mpya, hiyo.
Dear God.
Eh.
Ah?
Eh.
Au kwa sababu ya mkutano mkubwa ndio nataka Dear God eh.
Unajua kuna vitu kaviimba vile vya maisha. Eh.
Ambao vinakuwa vinafanya vizuri sana.
Sana, afu pia ndani mle kuna maonyo nini. Kuna kutubu. Kwa hiyo pia.
Ah. Basi poa. Design kama unahisi kama labda nimekupotezea, sijakupotezea kwa sababu wenyewe kuna namba ziko hapo chini. Fanya kama kunigusia hivi unifanyie bana Dizzo, nigonge ngoma fulani mimi nitakuwa naburudika kwa sababu umeshindwa kufika mahali nilipo. Lakini cha msingi inakuwa ni poa sana. Kuna Facebook, kuna Mashariki Top 10 hapo. Fanya kama vile wenyewe unafanya kama kuigusia ili tu tuweze kukutana huko ambapo tutakuwa tukutane. Na unahitaji nje kwa kitaa chako nikaribishe Dizzo. Njoo katika kitaa changu sehemu fulani hivi na hivi. Mimi nakuja tunazungumza. Kinoma noma inakuwa ni inapendeza sana. Lakini niko na mwana Afrika Mashariki tena mwingine ambaye naye anahitaji kufanya kama ambao wenzako wamefanya, si unajua? Bana inakuaje?
Shwari kaka.
Fresh.
Fresh.
Design wangu kama ni hayo umeletea. Hii basi kwanza inaitwaje?
Ah, hii basikeli inaitwa bike mwanangu, si unajua?
Bike?
Eh, kibongo bongo.
Acha basi bike mwanangu mimi sijajua ni yale maonda yale.
Basikeli mwanangu, si unajua sijasoma jina babu. Basikeli yenyewe nimeichukua tu kwa mshikaji hapa.
Mimi najua lakini zinaitwa Phoenix hizi.
Phoenix ndio.
Sasa mbona ananiambia bike?
Sasa unajua kuzijua mwanangu maisha.
Ala. Hamna noma, hamna noma, hamna noma. Niambie sasa. Kwanza leo siku yako ilikuwaje?
Sasa kwangu fresh leo mwanangu.
Iko vizuri sana yani.
Kabisa sema tu jakaa mkao.
Imekuwa fresh afu haijakaa mkao.
Si unajua leo weekend babu. Ndio tunaanza weekend.
Okay. Sasa nakupa nafasi sasa kuweza kuchagua nyimbo ambayo unahisi iko poa sana kwako.
Ah, mimi si unajua mtu kutoka kaskazini mwanangu. Mambo ya kina Dodais mwanangu. Mwanangu au John Makini, tuseme John Makini.
Unamkubali sana.
Wimbo moja mwanangu, niendelee au nisiendelee? Babu.
Wewe unataka kuendelea au usiendelee?
Iendelee mwanangu.
Iendelee.
Babu.
Basi poa sana.
Poa mwanangu.
Show ya kijanja sana ambayo inakupa nafasi ya kuchagua ngoma, unaizungumziaje hii show hii ambayo inakupa inamfuata mwana Afrika Mashariki popote alipo, alafu eti inampa nafasi ya kuchagua ngoma, unaizungumziaje sasa?
Ah, sure mwanangu, umesimamia kucha babu. Kama kawaida.
Hamna dazi.
Poa.
Hamna dazi. Eh bana, ni fresh. Oh, inakuaje?
Shwari.
Ni fresh?
Sidai tukul.
Sida hii.
Eh.
Hebu kwanza nisalimie kikwenu kwanza. Nisalimie kikwenu.
Supai ormeeki.
Msalimie kwanza yule pale yule.
Supai ormeeki.
Hapo ndo umemwambiaje hapo?
Eh.
Hapo ndo umemwambiaje hapo?
Hapo nimesalimia, nimeniambia hali yako ndugu. Eh.
Ngoja wakati nimekuja hapa kuna the ulivyonisalimia, ulinisalimiaje vile?
Supai olayieni.
Suba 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 ile suba ile suba maana yake nini?
Eh, enoo nchopirik.
Ah.
Amaa nanu mbaa emadai mikinkunakino nejia.
Hii ndio show ambayo inakupa nafasi ya kuweza kuchagua kitu chochote kile na ukazungumza chochote na wana Afrika Mashariki, kwa sababu ndio time zenyewe za kuweza kufanya hivyo. Ni takriban risali moja toka tunasababisha mpango mzima. Niko na Masai hapa. Masai, inakuaje?
Oh, baa torrono enkop tukul elaa bioto enakop nikimanya tukul.
Tuzungumze sasa, tuzungumze sasa, tuzungumze Kiswahili sasa. Hebu tuzungumze Kiswahili sasa, tuzungumze sasa Kiswahili. Unajua Kiswahili kwanza?
Ah, Kiswahili ni fresh kabisa, haina noma.
Ni fresh eh?
Eh.
Sasa hebu niambie sasa, wewe ni muziki gani unaupenda sana hapa Afrika Mashariki?
Alo zingolinyo.
Oh, mimi napenda embidogi.
Ngoma gani hiyo?
Embido.
Mbidogi.
Eh, embidogi.
Ah?
Eh, embidog man.
Hiyo sikukuu kwanza, sikukuu inakuja, unajua sikukuu inakuja.
Eh.
Unatarajia kwenda wapi?
Ani kutarajia natarajia ni kutafuta maisha.
Kwenye sikukuu?
Eh. Kutafuta ndio utatafuta hela tule kwa raha.
Aha.
Eh.
Umeoa?
Eh, atisira noo nchopiri nibaraki enkutuk amu miyiolo enikitubulunye.
Hivyo hivyo, kama hujaelewa nitafute katika hizo Facebook hapo imeandikwa Dizzo Man D, au nitafute katika Mashariki East Top 10, alafu uweze niweze kukuambia huyu jamaa amesemaje katika hicho kilugha, au kama vile design kuna namba ziko hapo chini, fanya kama unaniambia, alafu itakuwa inapendeza sana.